Tuende kwa maandiko, kitabu cha Yohana 6 mstari ule wa 37 hadi 44. Nataka tu tujue tusimsaliti Bwana kwa kufukuza mtu. Usifukuze mtu kwa kanisa yako ati maana akupei pesa unamfukuza, maana atoi vile watu wengine wanatoa unamfukuza. Ni kitu ambacho naona inaendelea sana. Kitabu cha Yohana 6:35 inasema 37, wote anaonipa Baba watakuja kwangu. Kwa hivyo kila mtu ambaye anakuja kanisani mwako ni Mungu amemleta kwako. Kuna makanisa mengi sana, lakini Mungu amemleta kwako. Nami kamwe sitamtupa nje yoyote anayekuja kwangu. Kwa hivyo Yesu anasema hatatupa mtu yoyote ambaye anakuja kwake. Lakini wewe unaanza kutupa watu, unaanza kufukuza mtu maana hakupi pesa, unamfukuza. Maana mtu hatoi kama watu wengine, unamfukuza. Unasema tokeni nyinyi watu ambao hamnipei pesa, amka. Huyo mchungaji wa Nakuru alikuwa anafukuza watu, toka, enda, maana ya pesa. Na Biblia inasema umepewa bure, patiana bure, ubiri bure, peana bure, miujiza bure, unabii bure, lakini pale unalipisha. Unaenda kinyume na Bwana na unaibisha Kristo ambaye ni mwanzilishi wa kanisa. Ukisoma kitabu cha Wakolosai 1:18, Yesu ndiyo mwanzilishi wa kanisa, na mwanzilishi wa kanisa anasema yoyote yule ambao ulinipa Bwana, nilimtunza. Hakuna mtu nilimkataa, watu wote niliwakubali. Sitamtupa nje mtu yoyote anayekuja kwangu, mtu yoyote yule akumkataa. Kitu kingine pia ambacho kinafanya watu wamsaliti Mungu ni vile wanajipeana. Unapeana mwili wako kufanya maovu. Wewe ndio unajua kufanya money laundering. Wachungaji wanajulikana kwa money laundering, wanajulikana kusafisha watu waovu. Unatumia kanisa yako kufanya uovu, money laundering. Wako wengi. Kuna ule wa Zimbabwe ameonekana kabisa ana cut deal au to money launder pesa, askofu mzima. Biblia inatukanya tutumie mili zetu kwa utukufu wa Bwana, tutumie pesa zetu si kuharibu watoto wa wenyewe. Tutumie vitu ambao Mungu ametupa kwa utukufu wa jina lake. Kitabu cha Warumi, tukisoma kitabu cha Warumi 6, Warumi 6:12, Biblia inatuambia basi sheria yenyewe ni takatifu na amri yenyewe takatifu ni ya haki na nzuri. Je, inamaanisha kwamba kila kilicho kizuri kimesababisha kifo changu? Hata kidogo. Asamani, nasoma 7 badala nisome 6. 6:12. Kwa hiyo dhambi isitawale tena miili yenu ambayo hufa. Kwa hivyo dhambi isitawale miili zetu. Dhambi isitawale miili zetu ambazo zinakufa, zinanyauka kama maua, na hivyo kuzitii tamaa zake. Wala msitoe hata sehemu moja mwili yenu iwe chombo cha kutenda uovu na dhambi. Ati unasema mimi natuma hii video, ukileta pesa ya uchi na kutumia. Unatumia mwili wako vibaya kufanya maovu. Unatumia pesa yako kufanya maovu. Unatumia pesa yako kununua makahaba. Unatumia pesa yako kununua pombe na bangi. Unatumia mwili chombo vibaya. Jitoleeni nyinyi wenyewe kwa Mungu kama watu walio Fufuliwa kwa kutoka kwa wafu. Toeni nafsi zenu zote kwa Mungu kwa ajili ya uadilifu. Toeni nafsi zenu zote kwa Mungu kwa ajili ya uadilifu, maana dhambi haitawala tena, kwani hamko chini ya sheria bali chini ya neema. Kwa hivyo mwili zetu tutumie kwa njia mzuri, tutumie rasilimali zetu, tutumie mdomo wetu kumpea Mungu sifa, si kutumia matusi, si kutumia masengenyo. Tutumie mili zetu kwa utukufu wa Bwana. Cha mwisho, kitu ambacho kinasababisha na inahuzunisha sana na watu wengi wanapenda sana, maisha vuguvugu inamsaliti Mungu. Haujui kama ni Mkristo ama ni mpagano. Niliona mzee wa kanisa anavuta bangi. Unajua watu wakivuta bangi inakuwaga ni ring, wameweka kama nyororo, wanaita chain. Kwa hivyo huyu anavuta anapea mwingine. Kwa ile siku ambayo nilimpata, yeye ndiye alikuwa ameshika, anaipuliza kuinua kichwa, macho zikapatana. Na ni mzee mzuri, tulikuwa tunaongea sana, lakini siku hizi akiniona aibu. Nini tunajifundisha nini? Tumezingirwa na wingu ya mashahidi, wako wengi sana, lakini Wakristo wengi wanaishi maisha ya vuguvugu. Wananunua, wanaenda kulewa mahali fiche, wanafanya usherati mahali fiche. Unafiki iko sana, maana tunapenda maisha ya vuguvugu. Unaenda klabu na bado unaenda kanisani, uko na mahusiano na bado unaenda kanisani. Maisha. Ufunuo 3 tukienda pale 15, 16, Biblia inatukanya kuwa vuguvugu. Najua mambo yako yote, najua kwamba wewe si baridi wala sio moto. Afadhali ungekuwa kimoja mojawapo, baridi au moto. Basi kwa kuwa hali yako ni vuguvugu, si baridi wala si moto, nitakutapika. Kwa hivyo watu wengi ni vuguvugu, ndio maana Bwana anawatapika. Mungu anawatapika, anaonyesha kumbe alikuwa hivi. Hizi scandals zinatokea ni Mungu kuwatapika. Kwa hivyo kuwa mtakatifu leo, kuwa moto kwa Bwana, usikuwe vuguvugu ili uone ukuu wa Bwana. Mungu akubariki, akuonekanie, akutendee mema.